Tunaendelea. Mheshimiwa Esther Matiko kwa niaba ya Mheshimiwa Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, naomba sasa swali lake namba 96 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalumu, najibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 31 Julai 2023, jumla ya Watanzania 11,242,736 wamepewa vitambulisho sawa na asilimia 55 ya lengo la kuwapatia wananchi 20,294,910 wanaostahili kupewa. Mpango wa serikali ni kuwagawia vitambulisho wa Tanzania waliobakia ifikapo Machi 2024. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwa nini serikali inachukua muda mrefu kutoa vitambulisho kwa Watanzania? Hamuoni kwamba mnawakosesha fursa mbalimbali ambapo kitambulisho ndio takwa la fursa hizo? Swali la pili, ni lini serikali itaoanisha data zote za msingi ili ziweze kusomeka kwenye kitambulisho hicho cha NIDA?
Kamwambie. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa masuala hayo mawili ya nyongeza. Naomba kutoa majibu kama ifuatavyo, lakini nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Matiko, amekuwa mara kadhaa akifuatilia kuona namna ambavyo Watanzania wanaweza kupata vitambulisho ili kuweza kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haijachukua muda mrefu sana kuweza kutoa vitambulisho kwa watu, na kama imechukua basi tulikuwa tuna changamoto, na changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwamba tulikuwa tuna upungufu wa mashine za kisasa ambazo zilikuwa zinatotoa vitambulisho kwa spidi kubwa. Lakini niwaambie wananchi na Watanzania kwamba sasa tumeshapata mashine bora za kisasa na tunakwenda kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata vitambulisho ili waweze kupata huduma. Na kwa sababu tunatambua sasa hivi kila kitu ni kitambulisho. Lakini chengine, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni changamoto. Nataka niwaombe Watanzania wote, Watanzania kamilisheni taratibu ili tuweze kupata vitambulisho. Kuna watu wanashindwa kutoa baadhi ya patikula muhimu za kutengenezewa vitambulisho, inakuwa ngumu kwetu kuweza kuwakamilishia. Lakini chengine Mheshimiwa, tumeona haja ya kuona kwamba kitambulisho tuna vingi, tuone namna ya kuviunganisha vitambulisho vikawa kimoja. Maanake hicho hicho ukawa una uwezo wa kutumia benki, hicho hicho ukawa unaweza kutumia labda pengine kwa pasipoti, lakini hicho hicho ukawa unatumia kama NIDA au kitambulisho chengine. Tumo mbioni kuona namna ambavyo serikali inapunguza changamoto hiyo. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Almas.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kuniruhusu niulize swali la nyongeza. Swala la mahitaji ya jengo la X-ray katika wilaya hiyo ya Maswa inafanana kabisa na kituo cha afya cha Upuge. Pana mitambo pale kwa miaka 5 yuko kwenye maboksi, X-ray machine na ultrasound. Lini serikali itajenga jengo kwa sababu mitambo hii itaoza? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue fursa hii kwanza kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba serikali ilishapeleka mashine ya X-ray, ilishapeleka ultrasound, na wao kupitia mapato ya ndani wana uwezo wa kujenga jengo la X-ray na ultrasound ili wananchi waanze kupata huduma hizo. Kwa hiyo ni wajibu wao, na nitoe wito kwamba wanatakiwa kuweka kwenye bajeti haraka iwezekanavyo, na ikiwezekana kwenye mapitio ya bajeti Disemba, ili wananchi waanze kupata huduma za X-ray na ultrasound. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Janet Masaburi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 94 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Janet Morris Masaburi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na ukamilishaji wa maandalizi ya mradi wa DMDP awamu ya pili. Tayari wataalamu washauri watatu wanaendelea na kazi ya usanifu ambapo mkataba wa kazi hiyo utafanyika kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 30 Mei 2023. Mara tu usanifu utakapokamilika, Taratibu za ununuzi wa kuwapata wakandarasi utaanza kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, EPC plus F ni mfumo wa ujenzi wa kimkataba ambapo mkandarasi anafanya usanifu, ununuzi, ujenzi, kugharimia kazi za ujenzi, yani engineering design, procurement, construction na financing. Serikali kupitia TARURA bado haijaanza kutekeleza mfumo huu. Serikali inapokea ushauri na itapitia na kuufanyia kazi.
Mheshimiwa Masaburi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuendeleza miundombinu ya barabara na hususan barabara ya Ring Road mkoa wa Dodoma. Kazi inaenda kwa kasi sana. Pongezi sana Mheshimiwa Rais. Swali namba 1. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga barabara ya mzunguko yani Ring Road katika mkoa wa Dar es Salaam? Swali la pili. Serikali ina mpango gani wa dharura kutengeneza barabara ambayo iko pembezoni mwa reli kuanzia maeneo ya Machinga Complex, jimbo la Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia Buguruni, Majumba Sita mpaka Ukonga, na barabara inayotoka maeneo ya Mabibo Jeshini kupita barabara ya Tasafu Kimanga? Lini serikali itajenga kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Masaburi, swali lako haliendani na swala la msingi na linahitaji takwimu na waziri kujiandaa, sababu wewe umeuliza masuala ya EPCF, sasa umekuja kwenye ujenzi wa hawa TARURA tena.
Asante.
Kwa hiyo nafikiri swali lako la msingi, lakini lilete katika utaratibu wa kawaida. Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Mhata.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na migogoro mikubwa kati ya wafugaji na wakulima. Ndani ya jimbo langu la Nanyumbu, wakulima wa kata ya Lumesule wana mgogoro mkubwa na wafugaji wa eneo hili na hata kupelekea kuhatarisha maisha yao. Hivi ninavyozungumza, wakulima wako katika hali mbaya sana ya usalama kati yao na wafugaji. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kesho kutwa mara baada ya kuahirishwa bunge letu, mimi na wewe tukafuatana tukaenda kwenye kata husika kutatua mgogoro uliopo kati ya wakulima na wafugaji katika eneo hilo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza kwamba Mheshimiwa mbunge anataka kujua kama wizara iko tayari kuambatana naye baada ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara iko tayari kuandamana na Mheshimiwa mbunge. Tuko tayari kwenda kuona mgogoro huu na kuutafutia ufumbuzi. Lakini kabla wizara haijaenda kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huu, serikali hii ni kubwa. Wako viongozi ambao wanapaswa kuanza kuhangaika na migogoro hii kabla wizara haijafika huko. Yuko Mheshimiwa DC, nitoe wito sana Mheshimiwa DC na wataalamu wote walioko huko wa mifugo na kilimo kwenda kutatua mgogoro huu kabla wizara haijafika huko kutafuta ufumbuzi wa kudumu, kwa sababu wataalamu huko wapo. Halmashauri ina wataalamu wa kilimo, ina wataalamu wa mifugo, ina Mheshimiwa DC ambaye ndio kamisa wao. Tunaomba kabla wizara haijafika huko, nitoe wito kwa wakuu wote waende.
Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Katani Katani.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 100 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile ni mara yangu ya kwanza toka Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameniteua kumsaidia katika jukumu la Waziri wa Ujenzi, kwa kibali chako naomba kwanza nianze kwa kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais sitamwangusha. Lakini nitumie nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Namwahidi Mheshimiwa Rais tutafanya kazi kwa bidii, tutapambana na kudhibiti rushwa hasa kwenye maeneo ya mikataba, manunuzi na usimamizi wa miradi ili dhamira ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uende vyema kama tulivyoahidi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, mbunge wa Tandahimba kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara ya Mtwara Nanyamba Tandahimba Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 210 unatekelezwa kwa awamu, ambapo ujenzi kwa kiwango cha lami wa sehemu ya Mtwara Munivata yenye urefu wa kilomita 50 umekamilika kwa kutumia fedha za ndani. Kwa sehemu ya Munivata Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 160, mikataba miwili ya ujenzi chini ya ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB imesainiwa tarehe 21 Juni mwaka huu wa 2023 kwa sehemu ya Munivata Mitesa yenye urefu wa kilomita 100 na Mitesa Masasi yenye urefu wa kilomita 60 pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti. Kwa sasa mkandarasi wa sehemu zote mbili wapo katika hatua za maandalizi ya kuanza ujenzi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imefanya uchambuzi yakinifu wa barabara kutoka Mtama, Mkwiti, Ngunja, Litehu mpaka Tandahimba miaka mitatu nyuma, je, lini serikali itajenga barabara hii kwa kiwango cha lami? B, kwa kuwa barabara hii ina kipande korofi cha kutoka Ngunja kuja Mkwiti, je, serikali iko tayari kutenga fedha ya dharura kwa ajili ya kuweka lami kipande kile?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Katani kama ifuatavyo. Kwenye upande wa swali la kwanza, ujenzi utaanza lini? Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Katani kwa namna ambavyo amefuatilia mpaka serikali tukafikia hatua ya kukamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na mara fedha zitakapopatikana ujenzi wa barabara hii utaanza mara moja. Swali la pili kuhusu kipande korofi kutoka Ngunja kwenda Mkwiti. Mheshimiwa mbunge ameomba fedha za dharura. Nitumie nafasi hii kuwaelekeza mameneja wa TANROADS mikoa yote kuangalia maeneo kama haya, maeneo korofi, na kuyabainisha na kufanya assessment na kuleta wizarani ili tunapokuwa tunaandaa bajeti maeneo haya kama aliyosema Mheshimiwa Katani tuweze kuyaweka kwenye vipaumbele.
Asante. Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Barabara ya Mrushaka Nkwenda mpaka Mrongo ilikuwa isainiwe tarehe 24 mwezi wa 8. Barabara hii haikusainiwa. Ni lini barabara hii itasainiwa kwa umuhimu wa wananchi wa Kyerwa na Karagwe?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Bilakwate wa jina wangu na jirani yangu kule jimbo la Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninafahamu mara tu ya Mheshimiwa Rais aliponiamini na kunileta wizara hii, moja ya simu niliyoipata ilikuwa ni ya Mheshimiwa Innocent Bilakwate akiuliza barabara hii. Nikamwahidi kwamba naomba uwe na subira niape kwanza, alafu nitakapokuja ofisini basi tuangalie cha kufanya. Lakini baada ya kukaa na Mheshimiwa mbunge na kwa vile na hii barabara inapita jimbo la Karagwe, nimegundua waheshimiwa wabunge wengi ipo mikataba ambayo inasubiria kusainiwa kama hii ya Mheshimiwa Bilakwate. Kwa hiyo hatutawachelewesha, nimeshamwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi kufanya haraka iwezekanavyo ili mikataba hii isainiwe, wakandarasi waanze hatua za ujenzi wa barabara hizi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa majibu haya, Waheshimiwa Bunge, tusubiri mikataba isainiwe, wote mtapata barabara. Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Nashon William.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali nijibu swali namba 101. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze, mbunge wa Kigoma Kusini kama ifuatavyo. Serikali kwa kutambua umuhimu wa barabara ya Simbo Ilagala Kyala Kalya yenye urefu wa kilomita 234 imeanza kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa daraja la Loa Malagarasi ambalo lipo katika barabara hii na kazi zinatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu wa 2023. Kuhusu usanifu wa barabara hiyo, Serikali imeanza kutenga fedha kwa ajili ya kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, ambapo katika mwaka wa fedha huu wa 2023 Mheshimiwa mbunge tumekutengea shilingi milioni 100 ili kufanya kazi hii.
Mheshimiwa Nashon.
Kwanza naomba nishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini nalo swali moja la nyongeza. Sasa je, kwa kuwa daraja la Malagarasi Loa litakuwa na kilomita 7 za lami, je, serikali haioni haja ya kufanya haraka kufanya upembuzi yakinifu wa kipande hiki kidogo cha Simbo Ilagala chenye kilomita 40? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Nashoni, mbunge wa Kigoma Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya Mheshimiwa mbunge nimeisikia, na Mheshimiwa mbunge naomba unipe muda ili niweze kufuatilia kipande cha barabara hii ili tuweze kuona lile ambalo linawezekana. Lakini dhamira ya serikali ni kuhakikisha mitandao yote ya barabara ambayo iko chini ya TANROADS, kwanza zile ambazo hatujafanya upembuzi yakinifu, tunafanya upembuzi yakinifu na kuwa na database ili fedha zinapopatikana tu ujenzi wa barabara hizi unaanza. Lakini pia ninatambua mahitaji ni mengi ya barabara kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini naomba mnipe muda waheshimiwa wabunge, nitakaa na timu yangu ya wizara, lakini kwa kushirikiana na kamati yetu ya miundombinu ya bunge tuangalie mahitaji haya makubwa na majira haya ambayo waheshimiwa wabunge mnafahamu tunayoingia. Tumeahidi vingi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kila aina ya jitihada, fedha zinapatikana, kazi zinaenda vizuri, lakini hata mahitaji ambayo bado tutaangalia namna ya kujipanga tukisaidiwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati kakaangu Kakoso, makamu mwenyekiti Mama Anna Kilango, tuangalie resources ambazo zinapatikana ndani ya serikali, tufanyaje kwa kushirikiana na nyinyi waheshimiwa wabunge ili yale ambayo tuliahidi wananchi tuweze kuyatekeleza kwa kiasi kubwa kadri inavyowezekana.
Mheshimiwa Waziri ametoa majibu ya ujumla na kushukuru sana kwa namna unavyoelezea mipango yako. Mheshimiwa Ali Mhata.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 102 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Yahya Muhata, mbunge wa Nanyumbu kama ifuatavyo. Serikali kupitia TANROADS tayari imekamilisha kazi za upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Nangomba Nanyumbu yenye urefu wa kilomita 28.32 kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mhata.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba niipongeze serikali kwa jitihada inazofanya katika kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inakuwa mizuri. Naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii inayoitaja ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu, mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa, ambaye ndio alikuwa mbunge wa jimbo hili ambalo mimi nauliza. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa ni miaka 25 serikali bado inatafuta fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa barabara hii. Je, waziri atakuwa tayari katika mwaka huu kuingiza mpango ili mwaka ujao wa fedha barabara hii ianze kutengenezwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Yahya Muhata, mbunge wa jimbo la Nanyumbu kama ifuatavyo. Kwanza ningependa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge kwamba ahadi za viongozi wetu waheshimiwa marais wastaafu na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ahadi zao zinatekelezwa. Inaweza ikachelewa, lakini haimaanishi kwamba hazitatekelezwa. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, ameongea kwa hisia kali hapa kwamba ni miaka 25 toka mpendwa wetu hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa ameahidi, hatujaanza utekelezaji wa barabara hii. Nitafuatilia barabara hii ili hata kama tunaanza kidogo ili mradi tuanze kutekeleza ahadi za viongozi wetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri. Kwenda Wizara ya Afya, Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 103 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa Tanzania ina jumla ya madaktari bingwa wazalendo 2469 ambao wamesajiliwa na Baraza la Madaktari Tanganyika kwa fani mbalimbali za udaktari bingwa. Kati ya hao madaktari bingwa 2098 wapo katika sekta ya umma na madaktari bingwa 371 wapo katika sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, madaktari hawa wamegawanyika katika maeneo 28 ya ubingwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Malembeka.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya ziada. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Swali langu la kwanza, kwa kuwa madaktari bingwa 2098 wapo katika sekta ya umma na madaktari bingwa 371 wapo katika sekta binafsi, je, serikali inawapatia marupurupu gani madaktari bingwa hao ili kulinda ajira zao wasiende sekta binafsi au nje ya nchi? Swali langu la pili, je, serikali ina mpango gani wa kuweza kutambua taaluma bobezi ambazo huwa zinasomewa kwa muda mrefu, waweze kutambua bobezi hizo na kuweka mishahara mikubwa ili kuhamasisha watu waweze kusomea ubobezi huo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Mbunge kwa maswali yake mawili mazuri. Moja, kwanza mpaka sasa kama ambavyo umeona hapa, 75% ya madaktari wako serikalini na wengi mpaka sasa madaktari wengi na watumishi wengi wanapenda zaidi kufanyia kazi serikalini. Maana yake serikalini kuna uhakika zaidi na incentive nyingi zaidi kuliko kwingine. Lakini pia kama unavyojua kwamba serikali inatoa incentive. Mmemsikia waziri wa afya akisema kwamba tunatakiwa madaktari wetu wamekuwa wakikimbia kwenye private sector wakati wa jioni wanakuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo sasa wameruhusiwa ndani ya hospitali zao kuwa kwa hospitali zetu za umma wafanye private clinic humo humo. Lakini pia niweke vizuri, pamoja na hayo yote ambayo serikali inafanya, bado tunafikiri tunahitaji wawe umma lakini pia wawe private sector. Kwa hiyo pande mbili madaktari wetu tungefurahi wakafanya kazi sehemu zote, wawe private sector, wawe wengine wawe public sector. Tungefurahi wafanye kote kwa sababu kote wanamhudumia Mtanzania yule yule. Swali lake la pili, je, serikali inafanya nini ili wale wanaosoma muda mrefu? Mheshimiwa Waziri wa Afya alipeleka hilo tatizo kwa Mheshimiwa Rais wetu, na Rais wetu ameshatoa maelekezo tukae na utumishi ili kujadili kuona madaktari ambao wanasoma muda mrefu ni kwa namna gani wanaweza utumishi wakaweka incentive au kuongeza mshahara kulingana na ule muda wanaosoma ili wengi wavutiwe kusoma masomo hayo. Kwa hiyo Rais wetu ameshatoa maelekezo ya kutatua tatizo hilo.
Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Utaratibu gani unafanyika kuwapeleka madaktari bingwa kama wakiwa wamehamishwa? Kwa sababu mkoa wetu wa Iringa sasa ni karibu mwaka wa tatu daktari bingwa wa mifupa amehamishwa na hatujampata, na kuna ajali nyingi sana. Lini sasa tutampata katika hospitali ya mkoa wa Iringa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza moja nalichukua tatizo lake kama alivyolisema kuona tunalishughulikiaje, lakini jana Mheshimiwa Waziri wa Afya ameelekeza idara ya utumishi wakishirikiana na idara yetu ya IT na kuwasiliana na utumishi ili tuwe tunaweza kuona kwenye mfumo jinsi ambavyo watumishi wa afya wamegawanyika maeneo mbalimbali, na hiyo itaturahisishia kuona ni namna gani maeneo gani ambayo yana upungufu, ni maeneo gani wamezidi watumishi. Kwa namna hiyo tutakuwa tunapanga kwa kujua vizuri wamezidi wapi. Lakini nakubaliana na wewe kwamba madaktari Bingwa wengi wako Dar es Salaam, wako kwenye miji mikubwa, na waziri ameshatoa maelekezo kwa utumishi kuona namna gani hiyo mikoa ya mbali wanapelekwa hao madaktari bingwa.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 104 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Mzongozi Ngonyani, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua na kujali mchango mkubwa wa watumishi wanaohudumia wagonjwa wa magonjwa ya milipuko wakiwemo madaktari na wauguzi. Aidha, napenda kufahamisha bunge lako tukufu kwamba serikali hutoa fidia kwa watumishi waliofariki kwa sababu za kuwahudumia wagonjwa wa ugonjwa wa mlipuko kwa sheria ya fidia ya mwaka, kwa sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263 marejeo ya mwaka 2015 kupitia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi Tanzania. Fidia zinazotolewa ni pamoja na gharama za mazishi na pensheni kwa wategemezi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Ngonyani.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, je, ni lini serikali itafanya mapitio upya ya sheria namba 263 ya mwaka 2015 ili kuongeza fidia na pensheni kwa watumishi hao? Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili. Tatizo hili ni kubwa ambalo linapelekea kwamba madaktari na manesi pindi inapotokea magonjwa ya mlipuko wanakosa ari na moyo wa kufanya kazi kutokana na fidia ndogo ambayo wanaipata. Je, serikali imefanya utafiti wa kina juu ya tatizo kubwa namna hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake ambalo kwa kweli linalenga kuboresha huduma lakini kuwatia ari watumishi wa afya. Moja, ameuliza swali lake kwamba ni lini serikali itakaa na kujadili ni namna gani tunaweza tukaboresha hili. Ili swala hili linahitaji sio Wizara ya Afya peke yake, linahitaji wizara mbalimbali za sekta husika kulingana na tatizo lilivyo. Mimi ni waombe wabunge, kwa sababu mmelisema hili hapa, basi tutaenda kufanya mawasiliano na tukokaa na wenzetu na serikali. Ukitokea mjadala ndani ya serikali kuonekana kuna uhitaji huo, basi italetwa hapa bungeni kwa ajili ya kubadilisha, lakini turuhusuni kwanza likatizamwe na wataalamu tuone linaweza kufanywaje. Swali lake la pili kwamba watumishi wengi wanaogopa kufanya kazi kwenye maeneo na kwa sababu wanaogopa kupata matatizo. Mimi nikwambie tu, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza watumishi wa afya Tanzania. Tuna watumishi, tumepata tatizo Kagera. Watumishi wetu hawakutizama kuna hatari gani. Wakati watu wengine wanakimbia kwenye majanga, wao walikimbilia kwenye eneo la tatizo. Na Tanzania kwa siku 78, waziri wetu wa afya alikwenda Marekani juzi kwenye Umoja wa Mataifa, walimpongeza kwa kushangaa ni kwa namna gani ndani ya siku 78 Tanzania imeweza kucontrol Marburg. Maana yake hizi ni juhudi za watumishi wetu hawa ambao wana moyo, wana nia njema ya kuwahudumia. Lakini mnajua wakati wa corona kila mtu alikuwa anakimbia, kila mtu anaogopa kwenda hospitalini, lakini watumishi wetu walikimbia na wakafanya, na umeona kilichotokea Tanzania, na vifo vingi havikuwepo Tanzania kama maeneo mengine. Kwa hiyo hawa watumishi kwa kweli, pamoja na mazingira mengine na matatizo mengine, wanafanya kazi nzuri sana na wana moyo mzuri. Kwa hiyo nikwambie tu hawaogopi, lakini kwa ukweli halisi, hebu tukayaangalie haya mengine ambayo wewe umeyasema hapa, yaonekane kama kuna sababu ya kufanya hivyo, tuende nao na kuboresha zaidi. Lakini rais wetu amekuwa akimwelekeza waziri. Kwa mfano, kuna kijana aliyepata shida kule Kagera, na rais wetu alielekeza, na ule kijana alipewa zaidi ya milioni 10 incentive tu kupitia msemo wa rais wetu, na sasa hivi amepewa milioni 10 yake na anaendelea na shughuli zingine za kisheria na haki zake za kisheria bado anaendelea kuzipata. Kwa hiyo tutaendelea kuwatia moyo kwa namna hiyo, lakini nikuambie kwamba wanahari sana.
Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kwanza kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maelezo mazuri, Lakini nimesimama kumshukuru Mheshimiwa Jacqueline Msongozi kwa swali lake. Nimesimama kwa sababu kipaumbele cha kwanza cha serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kupambana na magonjwa hatarishi na magonjwa ya mlipuko ni kuwalinda watumishi wa afya. Hatufanyi kitu chochote. Cha kwanza tunatoa training kwa watumishi wa afya jinsi gani ya kuhudumia wagonjwa wa magonjwa ya mlipuko. Lakini pili, Rais Samia anatuwezesha kutoa vifaa kinga vya kutosha kwa ajili ya watumishi wa afya. Lakini pale kutakapotokea changamoto, amesema vizuri naibu waziri, serikali inafanya kila linalowezekana kuokoa maisha ya mtumishi wa afya. Na ndiyo maana Kagera tulikuwa na mtumishi daktari mmoja amepata maambukizi ya Marburg kwa sababu ya kumhudumia mgonjwa. Tulipeleka dialysis mashine Kagera, tumepeleka madaktari bingwa 7 na wauguzi bingwa, na leo daktari yule tumeweza kuokoa maisha. Kwa hiyo nimesimama kwanza kuwashukuru watumishi wa afya. Watumishi wetu wa afya sio waoga, hawajawahi kukimbia wagonjwa. Lakini pili, nimesimama kuwahakikishia serikali ya Rais Samia itatoa kipaumbele cha kuwalinda watumishi wa afya katika kupambana na magonjwa ya mlipuko na magonjwa hatarishi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama ili kuweza kuwatia moyo watumishi wa afya. Hatujawahi kupata kuona mgonjwa amekimbia Tanzania, amekimbia.
Asante Mheshimiwa Waziri, asante sana. Tunakupa maua yako wewe naibu waziri pamoja na watumishi wote wa afya. Kwa kweli mnastahili pongezi kubwa sana. Mheshimiwa
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza swali langu. Sasa naomba kwa niaba ya wananchi wa Masasi mjini swali lao namba 108 lipate majibu ya serikali.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, mbunge wa Masasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini inatekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini wa awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambapo vijiji vyote ambavyo havina umeme Tanzania bara vitafikiwa na huduma ya umeme. Katika jimbo la Masasi, mkandarasi Namis Corporate Limited alipewa jumla ya vijiji 17 ambavyo havikuwa na umeme, na hadi kufikia tarehe 15 Agosti 2023 vijiji 11 vimeshawashwa umeme na vijiji 6 vitakamilika kabla ya mkataba wa mkandarasi kuisha tarehe 31 Disemba 2023. Aidha, vijiji vya Namikunda, Mkateni, Matawale, Mbekeso na Chakama vimekwisha washwa umeme. Vilevile hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2023 vijiji vya Chipole na Machombe vitakuwa vimepatiwa umeme. Kwa sasa zoezi la kusimamisha nguzo katika kata ya Temeke bado linaendelea na nguzo tayari zimekwisha simamishwa katika kijiji cha Machenje na zoezi la kuvuta waya linatarajiwa kufanyika mwezi Septemba 2023.
Mheshimiwa Mwambe.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Hata hivi na maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kijiji cha Mlundelunde, kitongoji cha Mchaka ambacho kina shule ya sekondari ambacho bahati mbaya umeme umepita juu yake na shule ile ya sekondari kama taasisi ya serikali haijapata ule umeme. Je, nini maelekezo ya serikali kwa REA Mtwara ili iweze kufanya haraka kuunganisha ile shule ya sekondari kwa umeme? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepata changamoto kubwa kwa jimbo letu la Masasi mjini ambako tuna kata 7 za Sululu, Mwenge Mtapika, Matawale, Chanikanguo, Temeke, Marika pamoja na Mumbaka ambazo ziko vijijini, lakini wanalazimika kulipa wanatakiwa kulipa 320,000 kama sehemu ya ada ya uunganishaji wa umeme. Je, serikali haioni kwamba ni wakati mwafaka sasa wananchi hawa wapate haki, wako vijijini, waunganishiwe umeme kwa shilingi 27,000 kama vijiji vingine?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Geoffrey Mwambe kama ifuatavyo. Kuhusiana na shule ambayo ameitaja, shule hii ipo katika mojawapo ya kitongoji ambapo itaenda kutekelezwa mradi wa vitongoji 15 ambapo tayari serikali imeshatenga fedha kwa mwaka huu wa fedha. Tunaanza kufanya Tunaanza kufanya ufuatiliaji ili kuweza kuona namna gani tunaanza utekelezaji wa mradi huu wa vitongoji 15. Lakini kuhusiana na swali lake la pili juu ya maeneo ya vijijini ambayo yanakataliwa kutozwa 27,000, tayari serikali tumesha ya identify haya maeneo na tupo katika mchakato wa mwisho ili kuweza kutolea maelekezo kwa maeneo kama haya ambayo yanaleta mkanganyiko wa bei. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waitara, jiandae Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kule Musoma kwa jana kuna kijana aliuawa kwa sababu alikuwa anapambania mafuta kwenye kituo. Hali ya mafuta kule Tarime ni mbaya, lakini nimesoma kwenye mitandao nasema Njombe lita moja sio shilingi 7,000. Nimeulizia watu wa Mtwara na maeneo mengine, lakini kule Nyang'hwale shilingi 6,000.
Mheshimiwa Waitara, Mheshimiwa Waitara, wewe ni mbunge, ushakuwa waziri.
Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika,
Waziri anaweza kujibu swali nyongeza kutokana na swali la msingi. Kaa chini. Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali la nyongeza. Mkandarasi aliyekabidhiwa vijiji 15 vya wilaya ya Hanang' kasi yake inasuasua sana. Je, ni nini kauli ya serikali juu ya mkandarasi huyu ili kuwapa matumaini wananchi wa wilaya ya Hanang'?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga kama ifuatavyo. Mkandarasi aliyekopo Hanang' na Kuroa Investment Company ni kweli alikuwa anasuasua, lakini tumemsimamia na katika vijiji 15 ambavyo vimebakia, vijiji 9 kashasambaza nguzo na tuna imani mpaka ikifika Disemba 2023 atakuwa amekamilisha vijiji vyote kuweka umeme. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Amir kwa niaba ya Mheshimiwa Londo.
Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba swali namba 109 kwa niaba ya Mheshimiwa Amer lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amer Abdalla Amer, mbunge wa Baraza la Wawakilishi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kupanua wigo wa kodi. Hadi Juni 30, 2023, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikuwa imesajili jumla ya walipa kodi milioni 4,696,999, sawa na asilimia 16 idadi ya nguvu kazi iliyopo nchini ambayo ni takriban milioni 33. Idadi ndogo ya usajili wa walipa kodi ikilinganishwa na fursa ya nguvu kazi iliyoko inatokana na sehemu kubwa ya shughuli za kiuchumi hapa nchini kuendeshwa na sekta isiyo rasmi inayokadiriwa kwa ajili takriban watu milioni 27.7. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali kurasimisha sekta isiyo rasmi ni pamoja na kampeni ya mlango kwa mlango inayolenga kuwatambua na kuwasajili wafanyabiashara wasiotambulika, kutenga na kujenga maeneo maalum ya masoko kwa wafanyabiashara wadogo na kuendelea kutoa elimu na ufafanuzi wa kina kwa wananchi kuhusu masuala ya kodi ili kuhamasisha wananchi kurasimisha biashara na shughuli za kiuchumi kwa hiari. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Londo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imekiri kwamba kuna idadi ndogo sana ya usajili, kwa maana ni asilimia 16 tu ya nguvu kazi ya walipa kodi. Je, serikali haioni wakati umefika sasa wa Wizara ya Fedha, Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Viwanda na Biashara kukaa pamoja kuona namna bora ya kusajili wafanyabiashara na walipa kodi katika ngazi ya kijiji badala ya kugombaniana leseni kwa maana ya leseni B? B, kuna maeneo ya kimkakati kwa mfano kama jimbo la Mikumi ambalo si wilaya wala si halmashauri, lakini ni maeneo ya kimkakati ya biashara na kodi. Serikali ina mpango gani wa kuchechemua maeneo haya ili wafanyabiashara washiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli kama nilivyosema bado idadi ya walipa kodi ni ndogo na tayari serikali ina mikakati mbalimbali ili kuhakikisha tunaongeza idadi ya walipa kodi kulingana na nguvu kazi iliyopo. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ni kuendelea kutekeleza mkumbi mpango wa kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara nchini.
Na hili tumeendelea kutoa elimu, lakini pia na hatua mbalimbali ambazo zinapelekea kuvutia wafanyabiashara na wazalishaji mbalimbali kurasimisha biashara zao, ikiwa ni pamoja na kuondoa kodi, tozo na ada ambazo ni kero kwa wananchi. Lakini pia tumeendelea kuweka mazingira ambayo yanarahisisha usajili wa biashara kwa wananchi wote. Kwa hiyo tayari serikali inafanya kazi hiyo kwa kushirikiana Wizara ya Fedha, TAMISEMI, lakini pia na Wizara ya Viwanda. Na sasa hivi tunataka tuone namna kuhakikisha tunapeleka maelekezo kwenye ngazi ya vijiji ili kuwa na dirisha la pamoja la kuratibu masuala ya biashara kutoka ngazi ya kijiji. Lakini tayari tumeshafika kwenye halmashauri ambako tunaweka idara ya viwanda, biashara na uwekezaji ambao watafanya kazi hiyo. Lakini pili, maeneo mkakati. Ni kweli tunaona umuhimu wa kuhakikisha maeneo ya kimkakati ambayo yana fursa nyingi ya kibiashara kuyawekea miundombinu wezeshi ikiwepo masoko, lakini pia kuweka vituo maalum vya kuhamasisha wananchi kusajili biashara zao. Na tayari kupitia wizara, kupitia BRELA tumeshaanza kupeleka elimu na kuhamasisha wananchi kusajili biashara zao katika maeneo husika, kwa maana ya halmashauri, lakini pia hata maeneo yale ambayo ya kimkakati ambayo tunaona yana biashara ambazo zinaweza kuleta tija kwa uchumi wa nchi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante, muendelee kupambana. Walipaji kodi asilimia 16 bado ni ndogo sana. Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ardhi na Nyumba na Maendeleo. Mheshimiwa Stella Fiao.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi. Naomba swali langu namba 110 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stella Simon Fiao, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika halmashauri tano za mkoa wa Songwe, jumla ya maeneo ya umma yako 1679 yanatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama vile shule, zahanati, vituo vya afya, hospitali, vyuo, ofisi, vituo vya polisi, mahakama, maeneo ya majeshi, hifadhi ya misitu na wanyama na maeneo ya makumbusho yanayotumiwa na serikali au taasisi. Aidha, maeneo 892 yameshapimwa ambapo kati ya hayo maeneo 637 yameshakamilishwa na kutolewa hati miliki. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuongeza kasi ya umilikishaji wa maeneo ya matumizi ya umma, serikali imefanya jitihada madhubuti ikiwemo kuondoa au kupunguza baadhi ya gharama za umilikishaji wa maeneo hayo. Hata hivyo, baadhi ya taasisi za serikali zikiwemo halmashauri zetu zimeshindwa kutenga fedha katika bajeti zao kwa ajili ya umilikishaji wa maeneo yao. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, natoa rai kwa viongozi wa serikali na wakuu wa taasisi nchini wakiwemo viongozi wa halmashauri za mikoa za mkoa wa Songwe kuhakikisha wanatenga fedha katika bajeti zao kwa ajili ya kugharamia upimaji na umilikishaji wa maeneo yao. Asante.
Mheshimiwa Stella.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niwe na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, taasisi nyingi za umma zimejikita katika kutoa huduma, hazifanyi biashara. Je, serikali haioni sasa kwamba ni muda mwafaka kuondoa kodi ya ardhi ili kuziwezesha taasisi nyingi ziweze kupata hati? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nataka kujua ni lini serikali itakamilisha kutoa hati katika maeneo 787 yaliyosalia katika halmashauri za mkoa wa Songwe ili aweze kupatiwa hati ili kuepusha migogoro ya ardhi isiyokuwa na ulazima baina ya wananchi na serikali. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stella kama ifuatavyo, maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, hizi taasisi za umma kuziondolea kodi, ili tumelichukua na tutakwenda kulichakata kuona namna nzuri ya kufanya, lakini mara nyingi sana taasisi zinazoomba kumilikishwa maeneo haya zinakuwa na makusudio maalum na wakati mwingine zinakuwa kwenye miradi maalum.
Kwa hiyo kwao inakuwa ni rahisi sana kutumia vyanzo vyao vile vidogo kwa ajili ya kumilikishwa. Hili swala la lini maeneo yaliyobaki katika mkoa wa Songwe yatakwenda kukamilishiwa umilikishwaji wake, ni waombe hizo taasisi kama nilivyosema kwenye jibu la msingi waanze michakato ya kuomba namna ya umilikishwaji, na hatua zote ziko wazi na taasisi hizi zote zinaelewa utaratibu ambao tumejiwekea katika uratibu mzima wa kumilikisha ardhi hapa nchini. Asante.
Mheshimiwa Sichwale.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Je, ni lini Wizara ya Ardhi itaingilia kati kutusaidia kutatua migogoro iliyoko ndani ya kata ya Kapele kwa kuwafuatilia watu wote ambao wamehodhi na kupola maeneo ya wananchi kinyume na utaratibu, bila kuwa na hati na wengine kuwa na hati za uongo kwa kigezo na kusingizia kwamba wameagizwa na wakubwa huko juu? Ni lini Wizara ya Ardhi mtatusaidia kuja kutatua jambo hili?
Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nina nyongeza ndogo kwenye majibu hayo, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa kusema, Mheshimiwa Naibu Spika, na kuomba dakika moja niweze kutoa shukrani. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kibali kuhudumu kwenye wizara hii ya ardhi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuhudumu na kumsaidia kama waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Nachoweza kumwahidi ni utumishi uliotukuka wa uadilifu, nitatumikia kwa nguvu zangu na akili zangu zote. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naliomba bunge lako ushirikiano, na mimi wakati wote nitakuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa nyongeza ndogo ya majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Serikali imejipanga na lipo swala la migogoro ya ardhi. Serikali kupitia kamati ya mawaziri 8 ilishafanya utatuzi wa migogoro ya ardhi kwenye vijiji 975. Na naomba kutumia fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika kuwakumbusha wakuu wa mikoa wote nchi nzima, mikoa 26 kuendelea utekelezaji wa maagizo ya Baraza la Mawaziri. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuahidi waheshimiwa wabunge ambao wengi tumekutana na wameelezea kero zao, akiwemo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Momba Mheshimiwa Condester, kwamba baada tu ya bunge hili kuna mkutano wa kimataifa Arusha unaisha Alhamis. Tutajipanga, tutaanza ziara nchi nzima kutekeleza maagizo ya Baraza la Mawaziri kwenye vijiji 975, lakini na kutatua migogoro yote ambayo inakabili maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ushirikiano. Asante sana.
Asante kwa majibu sahihi. Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Maji. Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Lushoto naomba swali lao namba 111 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa jimbo la Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua adha ya maji wanayoipata wakazi wa kata ya Kwekanga yenye vijiji vitano vya Kwekanga, Mziragembei, Bombo, Kongoroboro, Matego na Mshangai. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali katika mwaka wa fedha 2023/24 itafanya utafiti wa maji chini ya ardhi, hydrological survey, pamoja na kuchimba visima virefu katika kata za Kwekanga, Kwai, Kilole, Malindi, kwa Makanya na Lushoto mjini. Kazi hiyo inatarajiwa kufanyika na kukamilika mwezi Disemba 2023. Uendelezaji wa visima hivyo utafanyika mara baada ya uchimbaji kukamilika na maji kupatikana.
Mheshimiwa Shekilindi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Pia nimshukuru waziri kwa majibu mazuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto hii ya kukosa maji katika kata ya Kwekanga, kata ya Kwai, kata ya Malibwi, kata ya Mbwei na kata ya Makanya pamoja na kata ya Mlola
Ni changamoto ya muda mrefu sana, na swala hili nimeliongelea zaidi ya takribani mikutano 10, lakini bila mafanikio yoyote, huku wananchi wangu wakiendelea kupata taabu ya maji. Je, nini mkakati wa dharura wa serikali kupeleka gari ya kuchimba visima katika kata nilizozitaja? Swali la pili, kuna mradi wa Magamba eneo la Geluali unaitwa mstari namba 9 na survey imeshafanyika. Je, mradi ule ukikamilika unaenda kuhudumia kata zaidi ya 13. Je, ni lini sasa serikali itatenga fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote nipende kumpongeza Mheshimiwa Shekilindi. Amekuwa mfuatiliaji na nilikuahidi nitafika jimboni Mheshimiwa mbunge kipindi kilichopita sikuweza, lakini baada ya bunge hili nitahakikisha tunakwenda kuona maeneo haya na kuweka msisitizo wa kuhakikisha miradi hii inatekelezeka. Na mkakati wa dharura Mheshimiwa mbunge tayari tumekutengea shilingi milioni 300 na tunataka baada ya ukamilishaji tu wa hii survey visima hivi vichimbwe, na hatutaishia kuchimba visima. Tutahakikisha tunasambaza na kujenga vichotea maji kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake namba 2, fedha za mradi ambao tayari usanifu umekamilika. Mheshimiwa mbunge, tayari tutaendelea kukuletea fedha. Sasa hivi tumekutengea milioni 300 na mgao ujao pia tutahakikisha tunatenga fedha, na mimi mwenyewe nitakuja jimboni kuhakikisha kuleta msukumo hii miradi iweze kutekelezeka.
Hoja ya kuahirisha shughuli za Bunge.